Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika somo letu hili la ndoto. Ndoto na maana yake. Ndoto ni jambo ambalo limetesa wanadamu wengi sana. Ndoto limekuwa ni tatizo kubwa sana, hata wengine kudiriki kusema kwamba ndoto hazina maana yoyote. Lakini leo nataka nikwambie hakuna ndoto ambayo haina maana. Aidha iwe na maana mbaya ama aidha iwe na maana nzuri, lakini mwisho wake kila ndoto ina maana. Sasa tunaanza kujifunza somo hili la ndoto. Nitakueleza kila jambo juu ya ndoto. Katika ndoto, kuna ndoto ambazo ni mbaya na kuna ndoto ambazo ni nzuri. Kwa hiyo kuna ndoto mbaya na kuna ndoto nzuri. Sasa ndoto ni nini? Ndoto ni nini? Ndoto ni mfululizo wa picha, ni mfululizo wa picha, picha, mihemuko na hisia ambazo hutokea akilini kwa kawaida bila makusudi katika usingizi. Ndoto ni mfululizo wa picha ambazo hutokea na mihemuko na misisimuko ya hisia ambazo hutokea katika ndoto. Amen. Bila makusudi. Unalala una habari hii kwamba utaota hili wala nini, lakini usiku unashtukia umeota. Ndoto ni nini? Ndoto ni mlango wa Roho wa Mungu kusema na watu wake, au ni mlango wa shetani kuleta hofu kwa wakati. Ndoto inaweza kukujulisha mambo yajayo, inaweza kukujulisha wanaokupangia mabaya. Ndoto inaweza kukujulisha kwamba uko katika hali ya hatari, kulingana na tutakavyoangalia huko mbele, ni ndoto ya aina gani ambayo unaiota. Maana ndoto huwezi ukaipuuzia. Kibibilia tuna watu wengi waliota ndoto, tutawaangalia. Yakobo aliota ndoto, Yusufu aliota ndoto. Zote ndoto za Yusufu zilitimia, ndoto za Farao zilitimia, ndoto za Yakobo zilitimia. Kwa hiyo hatuwezi kupuuzia ndoto, na usijaribu kupuuzia ndoto. Ukipuuzia ndoto, unapuuzia future yako, unapuuzia mambo yako ya mbele. Leo ninaanza, tutaendelea taratibu. Ninakupa maana ya ndoto na tafasiri yake, ndoto na tafasiri zake. Lakini tuanze kwanza, tuangalie Biblia inasemaje juu ya ndoto. Biblia inaongeaje juu ya ndoto? Tukishapata Biblia inachokisema, tuendelee. Mhubiri sura ya 5, Mhubiri sura ya 5 mstari wa 3. Biblia inasema hivi, ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 3 Biblia inasema kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Kuna ndoto ambazo hazina maana yoyote kabisa. Hizo huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Umeona mwanamke umemtamani, unalala unamuota, una rewind. Hiyo haina maana, una rewind. Ndoto ambayo ni ya kweli ni kitu kinachokujia haujakifikiria, haujakiwaza wala hujakiweka akilini. Ndoto ya kweli hufunua mambo yaliyofichika. Lakini kama wewe ni mbeba zege alafu kaota usiku unabeba zege, hiyo ndoto haina maana. Kama wewe ni mkulima ukaota usiku unalima, hiyo na umeshinda unalima na unawaza, ama ulikuwa unawaza jinsi ya kupata shamba ili ulime, alafu usiku ukaota unalima, hiyo ndoto haina maana. Ndoto yenye maana ni ile inayokujia ambayo hakuna jambo lolote ulilokuwa unalifikiria wala kuliwaza juu ya jambo hiyo, kwa sababu hiyo inakuwa ni ndoto halisi. Ayubu 30, Ayubu kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 15, Biblia inasema katika mstari wa 14, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali, katika ndoto na katika maono ya usiku. Mungu Nimesema ndoto pia ni mlango wa Mungu kuongea na watu wake. Anasema Mungu husema na watu. Biblia inasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku. Usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho. Kumbe Mungu anaweza akasema na watu katika ndoto. Mungu anasema na watu katika maono. Biblia inasema Mungu husema na watu katika ndoto, namu mara moja mara mbili, ikiwa watu hawaelewi. Sasa tunazungumza ndoto. Nini maana halisi ya ndoto? Unapozungumza ndoto, unaongea Mungu anaweza akasema na watu, ama shetani anaweza akasema na wewe katika ndoto ili kusudi akuharibu. Kwa mujibu wa kitabu hiki cha Ayubu tumeona ndoto, Mungu anaweza akasema na watu katika ndoto japokuwa hawaelewi, mara moja na mara mbili. Kwa hiyo jambo la kwanza ninalotaka kuliondoa kwako, usijaribu hata siku moja kupuuzia ndoto. Ndoto ni mlango wa Mungu kuongea na wanadamu. Ndoto ni mlango wa shetani kukutia hofu. Ndoto ni taarifa ya mambo ambayo yatakwenda kutokea. Sasa leo ninaanza hivyo, lakini baadaye nitaanza kutoa mfano wa ndoto mmoja mmoja. Mfano nataka nizungumze ukalala ukaota, yani ukaota labda unafukuzwa na ng'ombe, unafukuzwa na ng'ombe, ama ukalala ukaota unafukuzwa na nyoka. Hili ni tukio la wazi kabisa kwamba shetani anakuwinda, ama kuna kundi la majeshi ya mapepo linakuandama, ama kuna jeshi la wachawi wanataka kukuroga, wanakuwinda wakuue. Nyoka ni mnyama aliyelaaniwa. Nyoka ni alama ya shetani. Nyoka ni alama ya pepo. Kwa hiyo ukiota unafukuzwa na nyoka ama unangatwa na nyoka, ujue kuna wachawi ambao wanakuwinda, wanataka kukuua, wanakuloga. Ni roho ya sumu, roho ya uadui inajengwa juu yako kutaka kukuangamiza. Nataka tuelewane vizuri. Kwa hiyo kila ndoto ina maana, lakini ndoto mbaya sana, ndoto mbaya sana hizo. Mathalani ukaota ndoto babu yako au shangazi yako aliyekufa anakutokea, anaongea na wewe. Hiyo ni dalili ya kwamba wewe yani tuseme haujakombolewa, unaongea na roho za watu waliokufa. Maana yake ni mizimu, ni roho, ni taarifa kwamba wewe bado una connection na mizimu. Ni taarifa kwamba wewe bado una roho ya kuzimu, unawasiliana na mizimu, haujakombolewa. Ndio utaota babu yako aliyekufa, nani aliyekufa, anaongea na wewe. Na ni mapepo yanavaa roho ya babu yako, yanavaa sura ya bibi yako ili yaje ya kuangamize. Maana mtu akisha kufa hawezi kurudi. Biblia inasema mtu akisha kufa hawezi kurudi. Lakini pia unaweza kuota unapanda mlima, unapanda mlima, umechoka sana. Hiyo ni dalili kwamba kuna majaribu makubwa yanakuja, aidha kwenye ndoa yako ama kwenye maisha yako, kwenye biashara ama kwenye jambo lingine. Ni dalili mbaya ya kwamba majaribu bado, yani haujafika mteremko, uko kwenye majaribu. Ndio maana utaota unapanda milima, utaota unachoka, unapanda mlima. Ni dalili ya kwamba bado uko kwenye majaribu. Ni dalili mbaya inayoonyesha kwamba uko kwenye majaribu. Unahitaji kuomba Mungu kwa nguvu zote ili uweze kupunguza urefu wa mlima, kwa sababu hiyo ni majaribu. Sasa kuna mambo mengi unatakiwa uyajue kwenye ndoto. Unaweza ukayajua, unatakiwa kuyaelewa. Unaota unafukuzwa na watu wana mikuki, Unafukuzwa na watu wenye mikuki, unafukuzwa na watu wenye mapanga. Hiyo ndoto inaashiria kwamba wewe una maadui wa kimwili na una maadui wa kiroho. Kuna watu wanapanga mabaya juu yako, yaani wakikaa wanawaza mabaya, wanawaza jinsi ambavyo wanaweza kukuangamiza na wana mipango ya kutaka kukuangamiza. Kwa hiyo utaota unafukuzwa, utaota watu wanakuja na mapanga, utaota watu wanataka kukuua. Hiyo ni dalili mbaya kabisa ya ndoto ambayo unatakiwa ikatae. Kwa sababu gani? Mungu hawezi kuleta ndoto ya vitisho wala ndoto ya maana. Ziko ndoto zaidi ya 120 au 150 tutaziongelea, lakini kwa leo niishie hapo kwa sababu ni mwanzo. Tutaendelea kujifunza pamoja. Tafadhali ukiingia katika channel hii subscribe ili nitakapoanza kuleta masomo haya wewe uwe wa kwanza kuyapokea, maana haya ni masomo muhimu sana katika maisha. Watu wengi wameishi na kwa kufata ndoto zao. Tutaangalia kwenye Biblia watu walioishi kwa ndoto zao. Tutaangalia watu walioshindwa kutimiza ndoto zao. Tunaangalia watu ambao hawakuweza kuishi maisha ya ndoto zao, na tutaangalia ndoto mbaya, maana yake na tafasiri yake. Unaishi katika jamii iliyojaa mateso. Mpendwa msikilizaji wa channel hii yetu ya Jibu la Ndoa, naomba usiache kusubscribe, kulike na kushare. Kama utasubscribe, kulike na kushare, maana yake tutaenda wote katika hili somo la ndoto kwa muda wa siku nyingi sana na tutabarikiwa. Mungu akubariki. Naitwa Nabii wa Kweli Joseph Petro. Tukutane kupitia Living Water FM saa 1:30 jioni, na kuanzia wiki ijayo tukutane kupitia Inland FM kwa Jumamosi saa 1 kamili. Mungu awabariki sana. Bye bye. Tukutane kesho kutwa katika somo lingine la ndoto.